Hizi ni bodaboda ambazo waendeshaji wake wamepewa mafunzo ya uendeshaji salama kwa lengo la kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikisababisha upotevu wa maisha na uharibifu wa mali. Madereva Kasim Sultan na Rashid Mkwizu wanasema mafunzo hayo yamewasaidia kuendesha bodaboda kwa usalama na kupunguza ajali za barabarani.
Sababu bodaboda mara ya kwanza tulikuwa na changamoto ya kutokuwa makini kuvaa helmeti, kuvaa buti, lakini baada ya kupata haya mafunzo sasa hivi tumejitambua na tumeelewa kwamba nini ambacho kinatakiwa kifanyike unapokuwa kwenye chombo cha bodaboda.
Dereva kama dereva, cha kwanza ni kujitambua, sababu pale utakapojitambua ina maana hata yale mengine utayatambua, kwa sababu wanatakiwa watambue kwamba unapoingia barabarani kuna madereva 100, kati ya hao madereva 100 99 wote ni machizi, asilimia 99 ni machizi, asilimia 1 ndio mzima mwenye akili timamu ambayo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hilo kulijua mpaka wewe mwenyewe unahitaji kufanyaje, ujitambue.
Kaimu katibu wa Umoja wa Wamiliki wa Bodaboda jijini Dar es Salaam, Atanas Kitime, anasema kampeni ya kutoa mafunzo kwa madereva wa bodaboda itaendelea nchi nzima ili kuwajengea uwezo madereva hao kuendesha kwa usalama na hatimaye kuondoa ajali barabarani.
Bodaboda hizi zimepitishwa kisheria 2009 bungeni, lakini baada ya kuwa zimepitishwa haukuwahi kuandaliwa mtaala maalum na utaratibu kwamba watu hawa wanapohitaji kufanya hizi shughuli zao wafanye fanyeje na kwa utaratibu upi. Sasa kutokana na hiyo changamoto mtu ambaye anatakiwa atafute majawabu ni sisi. Hatuwezi kusubiri mtu mwingine aje atutafutie hayo majawabu. Ndio maana tumejaribu kuweka utaratibu kwamba watu wetu tumezungumza na chuo, tunawamobilize then wanasomea kwenye maeneo ya kwao ambayo hayaathiri ratiba za kwao na yale masaa ambayo kwao sio masaa mengi sana ya kazi.
Shirikiana na viongozi wa bodaboda kwa ajili ya kuwapatia elimu binafsi dhidi ya usalama wao, lakini pia usalama wa abiria wakati wakiwa wanawaendesha.
Zaidi ya madereva 600 wa bodaboda wamepewa mafunzo hayo kati ya madereva 10,000 waliopo katika kata ya Kiwalani, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza ajali za barabarani jijini Dar es Salaam.